العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا. اللهم واشف به مرضانا وعافي به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا، وتمم به نعمك علينا واجعله حجة لنا لا حجة علينا، وشاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Tuko katika wikendi, huwa twazungumzia mambo ya kijamii, na kuna maudhui tuliwahi kuyaanza kuyazungumzia, lakini hatukufika katika kuelezea kilele cha haya maudhui. Nayo nini hukumu ya mwanamke kufanya kazi katika sharia ya Kiislamu? Sisi tulielezea mwanamke kuanzia alivyoumbwa na Nabii Allahi Adam, kuanzia wakati wa Nabii Allahi Adam tukaja mpaka wakati wa Nabii Allahi Musa, ndo tukapata maghza, yani namna ya kuingilia katika, je, mwanamke akatazwa kufanya kazi? Tukapata kuwa mwanamke hajakatazwa na kuwa mwanamke alikifanya kazi, lakini katika kuzitaamali zile aya tukapata ndani ya ile aya ambazo kwamba tulielezea, tukazungumza hizi aya zina darasa nyingi sana, tukapata kuna nukta tatu muhimu sana ambazo zatupa sisi ummati Muhammad tuzifahamu min khilali tadrisiha, tukizipekua hizi aya. Nabii Allahi Musa, nakumbusha tu kidogo, aliwakuta wale wanawake wamekuja kufanya kazi ambayo kwamba ndio likifanywa wakati kama ule na wanawake, lakini kukuta kwake alikuta kwa namna sio ambayo kwamba ilivyozoelewa leo tunavyokuta wanawake. Na hii ndio nukta ya kwanza nitaka niizungumze. Wawajada min dunihima mraatani tadhudani, alikuta wanawake wafanya kazi lakini wako kivyao. Hapa kwanza tupata mfumo kwamba mwanamke atakiwa afanye kazi, lakini afanye kazi kwa kujitambua yeye ni nani? Mwanamke. Kwa sababu walikuwa wafanana, hawa wamekuja na mbuzi na hawa wamekuja na mbuzi, au sio? Lakini kwa nini hawa wakajitenga? Hawa wamekuja na mbuzi, hawa wanaume wote waliokuja na mbuzi walikuwa kitu kimoja, ila wao tu wanawake wawili waliokuja na mbuzi wamejiweka kando. Kazi ya shirikiana, nyinyi mumekuja na mbuzi na sisi tumekuja, lakini nyinyi wanaume na yani sijiseme na sisi wanawake mkaona kazi ipo. Yani sisi wanaume na nyinyi tubadilishe mifano sasa. Tumefahamu hapa kazi za fanana, au sio? Hawa wamekuja na mbuzi na hawa wamekuja na mbuzi, yani hawa wanaume wamekuja na mbuzi na hawa wanawake wamekuja na mbuzi. Lakini haimaanishi ikiwa nyinyi mmekuja na mbuzi na sisi tumekuja na mbuzi, khalas sasa na sisi tutangamane kama watakavyotangamana mbuzi. Tuko hapa, aya yatuonesha mfumo wazi kuwa hawa walikitunga mbuzi na hawa walikitunga mbuzi. Hii yamaanisha kwamba kazi ni moja, lakini walipokuwa wanaoifanya ile kazi sio Aina moja, hawa wakajiweka kivyao na hawa wakajiweka kivyao. Kwa hiyo wewe mwanamke mwanzo unayefanya kazi, jiulize, wakaa mahala ambako kwa wanawake au wakaa mahala ambako kwa wanaume? Haijakwambia hii aya kwamba wewe mwanamke amefanya kazi ikakwambia na yeye alikitunga mbuzi tu, lakini imekupa mfumo. Ndiyo, huyu mwanamke alikifanya kazi, lakini alikijieka kama mwanamke. Alikubali kwamba mimi maumbile yangu ni ya nini? Ni ya kike. Ikiwa maumbile yangu ni ya kike, sifai kukaa sehemu ambayo kwamba sipo maumbile yangu. Qala ma khatbukuma. Nabii Allah Musa alishangaa kwa sababu yeye hakuzoea kule kwao kuona mfumo kama huu. Kwao kwa hakuna kabisa mambo ya mwanamke kufanya kazi. Ikabidi lazima liwe kuna suala, hebu niambieni, mbona nyinyi mko kando? Qalata la nasqi hatta yasdira ar-ri'a. Sisi maana yake sisi hatutangamani na waume, twafanya kazi, lakini twafanya kazi kama wanawake. Kwa hiyo sharti ya kwanza hapa twaikuta mwanamke kufanya kazi ni sharti afanye kazi kwa kutunga vipimo vya kisharia. Vipimo vya kisharia ni vipi? La nasqi hatta yasdura ri'a. Maana yake sisi hatutangamani na wanaume maadamu hakuna haja ya kutangamana. Mwanamke siku zote hutangamana na mwanamume kwa dharura, sio kwa haja. Kwa dharura. Tuko Maka, msikiti kuanzia wakati wa Mtume hakuweka hapa ni sehemu ya wanaume, hapa ni sehemu ya wanawake. Ni dharura. Sasa seme bwana kuna kutangamana, la, hakuna mahala kumewekwa hapa wanawake, hapa wanaume. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka Madina kwa kuwa hakuna kutufu, hakuna kutufu. Sasa kini Maka, sasa utamwambia mwanamke tufu safu ya ngapi wewe? Zamani ukisoma kwenye vitabu uambiwa ilikuwa ni uzuri mwanamke atufu usiku, kwa sababu walowekea ni kwamba usiku ni wakati wa stara, hakuna taa, mwanamke hataonekana. Lakini leo usiku ndo huonekana zaidi kushinda ono mtana. Sasa kwa kutakiwa tu ule mwanamke asopenda kutangamana, akaambiwa wewe mwanamke njoo ufanye tawafu usiku, kwamba usiku si wanaume wengi huweko kwenye tawafu. Kwa hiyo hapa ni dharura, si haja, ni dharura. Kwa hiyo mwanamke waambiwa fanya kazi, lakini haikwambii ukifanya kazi khalas kupatikana ihtikak. Sasa yani utaona leo kumefikia wakati ati twafanya kazi pamoja mpaka tupige picha pamoja. Dharura gani mimi na wewe mwanamke nipige na wewe picha? Au wewe wataka kutangaza mali ya bosi wako mpaka upige picha na yeye? Kuna dharura gani? La nasqi hatta yasdira ria, maana yake sisi hatutangamani na wanaume, sisi tufanya kazi kwa kuhitajiwa, sisi tufanye kazi, lakini sio kwamba mimi naja hapa ili nitangamane na wanaume. Hakuna ruhusa hiyo. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, aya yatupa mfumo wa abuna sheikhun kabir, babetu mtu mzima. Ina maana gani kunena maneno haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mwenyezi Mungu atufahamisha kwamba na tuna shida, hatuna mwenye kutusimamia katika maisha yetu. Kwa hiyo sharti ya kwanza mwanamke atunge, afanye kazi, ajiweke mahala kwake ambako pahusika yeye ni mwanamke. Sharti ya pili kuwe kuna na dharura, hakuna mwenye kuweza kumsimamia katika mahitaji yake. Wa abuna sheikhun kabir, sisi hatuna brother, sisi hatuna wajomba, sisi hatuna maami, sisi hatuna waume. Wao wanawake wanawazungumza, yani hatuyaolewa, tutapata wapi riziki? Wa abuna sheikhun kabir, babetu mtu mzima, babetu ahitajia yeye kuangaliwa.
Sasa nani atamwangalia babetu? Nani atatuangalia sisi ikiwa hatutofanya kazi? Kwa hiyo sharti ya pili kuwe kuna dharura ya kuhitajia maisha. Lakini tujiulizeni leo, wanawake wafanya kazi kwa dharura, wafanya kazi kupata nafasi ya kutoka nje? Kila mmoja jibu atalipata mwenyewe. Wajua kuna kitu katika Uislamu lazima tuwe wa kweli. Kuna kitu katika Uislamu chaitwa ibadatul huwiya. Huwiya ni CV. CV, si kila mtu ana CV yake. Kadhalika katika ibada kuna ibadatul huwiya. Wewe kazi yako ni nini? Wewe tajiri. Tajiri, kuna ibada ambayo kwamba yahitajika kama wewe tajiri uifanye, ni ibada ya husika nayo wewe. Mwingine yoyote ibada hiyo hawezi kuifanya. Na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kuelezea ibadatul huwiya alisema, man jahaza ghaziyan faqad ghaza. Wewe mtu mzima huwezi tena licha kushika upanga hata kushika kijiko kula, lakini una uwezo wa nini? Fedha. Wape wale watakao kwenda kutoka katika sabilillah, na wewe utahesabiwa na wewe umefanya nini? Umetoka katika sabilillah. Sababu ibada aliyokuweka wewe Mwenyezi Mungu amekuweka ni ibada ya kuspend. Wewe kazi yako wewe nini? Wewe kazi yako mwanachuoni. Ibadatul huwiya itakiwa kwako wewe ni kuelimisha watu. Usimame kwa mfumo ambao kwamba watakiwa katika kuelimisha. Alladhina yuballighuna risalati llah wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah. Ndio ibadatul huwiya Mungu alokuweka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika tabligh, katika wenye kuelimisha, wenye kufundisha, aliwasifu kwa sifa moja tu. Asema alladhina yuballighuna risalati llah, wale ambao kwamba kazi yao itakuwa ni tabligh. Tabligh. Ambao wewe leo ukimwona mtu wa tabligh utasema tu mtu wa tablighi hawa, lakini wabalighisha neno la nani? Risalatillah. Angalia leo ukisikia ukisema huyu bwana delegation hiyo bwana atoka kwa rais bwana, si ndio? Walillahi almathalul ala. Bwana delegation tena yatoka White House Amerika hiyo, kwa sababu wewe katika fikra yako Amerika ndo kitu kikubwa. Yatoka kwa sijui kwa nani bwana hiyo. Sasa hii ni delegation yatoka kutumikia na kubalighisha tamko la nani? Allah. Kwako wewe si muhimu watu hawa. Lakini Mwenyezi Mungu akawasifu hawa wana sifa moja tu. Hakusema waswali sana, wafunga sana, watoa zaka sana, alisema wayakhshawnahu wala yakhshawna ahadan illa Allah. Katika kubalighisha kwao wao wameogopa Mwenyezi Mungu tu. Kwa maana mahala pakitakiwa kusema kweli wasema, haogopi. Mahala hapa halitakiwi hawalisemi. Hakuna kutunga, hakuna kutungana. Bosi wangu atakasirika, sijui tajiri yangu atasema nini, sijui serikali yangu itasema nini. Ni ukweli, bainisha. Leo ni wangapi matajiri, yani watu wa mashehe waogopa kusema ukweli kwa kutunga maslahi. Tajiri yangu atakasirika, atanitoa kazini, sijui atanifanya nini, au ahalalishe jambo ajua halifai, lakini ndio atakavyo mwenyewe. Yule anayemlipa kwambia sasa bwana mimi lakini mimi nataka hivi bwana, angalia namna iko wanazuoni amesema, iko kauli wanazuoni, itakuwa kama ile fatwa aloitoa Sungura. Unajua fatwa aloitoa Sungura? Siku moja Sungura na simba na mbwa mwitu walimuinda paa wote watatu. Sawa? Walipomwinda ule paa akaekwa katikati. Sasa namna gani tumgawanye? Mbwa mwitu akasema apigwe mafungu matatu. Simba alimwandika kofi. Paa aandikwe mafungu matatu, takula nini mimi sasa? Sasa akaulizwa Sungura, Sungura wewe wasemaje? Asema mimi naona vile ni mdogo, afadhali utukue wewe wote mzima huyo. Kamuuliza, hodari sana kufikiria, umeitoa wapi fikiria hiyo? Akamwambia kofi alokula huyu. Ili kofi alokula huyu limebidi hataka nitoe fatwa gani sasa?
Sasa kuna wengine hubidi atoe fatwa ya sungura, lakini la, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema alladhina yuballighuna risalatillah. Wewe ibadatul huwiya Mungu amekuweka ni kuelimisha watu, elimisha kwa namna itakiwavyo. Usimtunge fulani atakasirika, usimpijilize mtu. Wewe si kazi yako kumwambia fulani wewe wafanya hivi fulani, lakini haki ni haki yako kuielezea. Wala yakhafuna fillahi laumata laimin. Hii ndio yaitwa ibadatul huwiya. Wewe ni mwanamke, wewe ni mwanamke, ibadatul huwiya Mungu aliyokuweka. Mimi hupenda kutoa mfano kama hunu. Tukadirie kuna wanawake wangapi? Wawili, sawa? Wote hawa wameolewa, hawa wanawake wote wana waume. Huyu mmoja huinuka usiku ikifika saa 6 akafanya ibada, tahajudi, tasbihi, Qur'ani mpaka alfajiri. Kaswali na alfajiri, akimaliza alfajiri akawaamsha vijana, haya haya skuli, haya. Maanake ndivyo mara nyingi ilivyo, haambiwi haya haya swala swala, haya haya skuli skuli. Ndivyo tulivyo. Kijana akiambiwa kulala huambiwa haya kalale kesho skuli. Hakuna kalale kesho kuswali alfajiri. Vijana huinukia kwamba muhimu la kuinukiwa ni skuli, sio swala. Ndio vijana wetu majumbani hawalali mapema kwamba atakainuke ajili ya swali, hulala mapema kwa ajili ya inuke atake kwenda skuli. Kisha wewe ataka kijana aipende swala, na wewe mwenyewe wa ushribu fi qulubihimul ijla. Mwenyezi Mungu asema wale walipendekezwa mali mpaka wakainukia na wao wapenda mali. Tumependekezwa skuli mpaka kwenye akili yetu hakuna. Asosoma skuli hana maisha, asomao skuli ndio mwenye maisha, na wengi. Mimi naweza ni kutoa tahadi challenge, tuetee alosoma madrasa zikasomeka hana mustakbal, na tuetee alosoma skuli zikasomeka watele hawana mustakbal. Wamekuwa hulalamika certificate tele hutembea nazo, kamathali lhimari yahmilu asfara. Punda umbebeshe vitabu, anajua faida yake, na yeye tele certificate, lakini hazina faida yoyote. Ala kulli hal, sasa huyu mwanamke yuwafanya ibada mashallah mpaka alfajiri. Kisha kumaliza kusali alfajiri, huamsha vijana, vijana wajisimamie wao wenyewe, na mume atajisimamia wenyewe, wende skuli ndivyo sivyo, au madrasa ndivyo sivyo. Kwanza hao wa kwenda madrasa hakuna wasimamiao. Siku za madrasa vijana wasimamia wao wenyewe, lakini siku ya skuli mama halali mpaka hakikishe nguo zina pasi, au sio, ziatu zimepigwa kiwi, lakini siku ya madrasa ataivalia mwenyewe. Haya, huyu ni wa kwanza. Tumeufahamu ni mfano wa kwanza, yani ni mwanamke huinuka usiku akafanya ibada yeye na Mola wake, akafanya ibada nyingi, lakini asubuhi watoto huwatiwa wajisimamia wao wenyewe. Wa pili, usiku hufua koroma kweli kweli, hukoroma kila aina. Maana mashallah kuna wengine kwa kukoronzi kila hubadilisha instrumental kila saa. Sasa huinuka alfajiri, hulala mpaka alfajiri, hainuki hata kuswali raka moja usiku, lakini yeye huinuka alfajiri. Lakini akimaliza kuinuka alfajiri, huamsha watoto, akawarekebishia kila kitakanacho, akawatengezea chai, kama ni chakula akawapakia mikate, akawapakia nsiagi wasiagi, wa blue band akapakiwa blue band, wa bufulo kavu akapigwa bufulo kavu. Almuhimu, lakini akawaadilishia kila mtu kinachohitajiwa. Mume akamwadilishia mahitaji yake, akatoka. Ni upi bora katika hawa wawili, katika mtazamo wako wewe wamuona? Ni upi alomwabudu Mwenyezi Mungu kisawa sawa katika hawa wawili? Sema vile unaonavyo wewe Bashir, ni upi alomwabudu Mwenyezi Mungu katika hawa wawili? Walokesha usiku kwa ibada. Nataka namna hiyo. Huyu asema ni yule alokesha usiku kwa ibada, lakini asubuhi akahimili watoto wake, akamhimili mume wake. Mwingine nani? Ni upi? Yule alolala usiku. Ule ni alokesha, huyu alolala usiku. Na mimi niseme ni upi? Ni yule alolala usiku, asubuhi akafanya lile jambo ambalo kwamba Mungu ndio alofanya nini?
alomuweka. Hii ndio yaitwa ibadatul huwiya. Kizungu sijui, hawia ni CV. Sasa wewe it translate wewe mwenyewe. Tatizo mimi nina upungufu wa misamiati ya kizungu, si kwa sababu sijui kizungu haswa. Huyu ametekeleza ile ibada ambayo kwamba Mungu amemuweka katika ibada kama ile. Tumefahamu? Wewe ni mke, ma hiya dauruka, dori lako kama mke ni lipi? Tarbiyatul atfali ni kulea watoto, tarbiyatu zauj ni kumlea mume. Sasa wewe umesimama baina yako wewe na Mungu ukalihimili lile dori alokuweka wewe Mungu, kweli umefanya lile litakiwalo? Sababu kila mmoja atakiwa afanye lile ambalo kwamba atakiwa katika sharia alifanye. Wewe ibadatul huwiya una afia, tutakuhitajia katika ibada ambayo kwamba yahitajika afia. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, kuonesha kwamba tuna jeshi, lazima tuandike mabarobaro ambao kwamba wakionekana waonekana kwamba nini jaldi, yani barobaro wa kisawasawa. Ndio kaona hata sharia imeruhusu katika masala ya vita, mtu mzima tumwambie tia kiwi kwenye kitwa chako hicho uonekane bado kali nani kijana. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa turhibuna bihi, ona utisho, sio tuzenge watu wote nyote huwatoka ndo tuweke Mbeya au zizere zizere, kila mmoja atataka kupigana na yeye, sema mimi ni hatiani mimi ule mzee. Lakini hata we mzee umeambiwa piga kiwi. Sasa hapa ndipo mahala pa kutia kiwi, sio takutia kiwi takwenda kuposa mtu mzima wewe wenda ukatie kiwi mke, kesho akikufanya yao mikono imekuwa meusi, au kiingia choni ukioga umetoka mwingine. Haifai, haifai mwanamume kutia rangi nyee, haifai, haram. Hakuna ila wakati wa jihadi peke yake. Kwa nini? Kwa sababu ibadatul huwiya pale yatakiwao ni nini? Nguvu. Hatutaki personality pale, tunataka nguvu. Maanake hapa nkupambana nguvu moto, au sio? Ndio, sio? Ndio ukaona sasa mtu akitakiwa jeshi asiwe na kovu, sijui asiwe na nini, asiwe na nini, kwa sababu hapa ni mahala ibadatul huwiya ya hapa utakana uwe ni mzima kamili kiafia. Sasa mwanamke Mwenyezi Mungu ana dori lake alompangia, ni lazima mwanzo alihakikishe lile dori. Ndio pa wakasema katika Qur'ani kuwaambia wake za Mtume na kuhutubiwa wake za Mtume katika sharia, katika mafundisho ni kuhutubiwa wake zetu, waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula, ketini majumbani, ketini. Lakini hili ndio litakiwalo la mwanamke kufanya nini? Kukaa wapi? Nyumbani. Kwa hiyo mwanzo utapata kwamba mwanamke haswa atakiwa kukaa akae nyumbani. Ikiwa huna budi wataka kutoka, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula, ukitoka usitoke tena kama wakati uliokuwa kabla ya Uislamu. Maksudio ya tabarruj ni kutoka safiratil wujuh, nyuso wazi, vitwa wazi, shingo wazi, yani mutoke ile hali ya kuwa nyinyi muhtajibati, mumevaa hijabu ya kisharia. Hijabu ya kisharia nini? Hijabu ya kisharia, hijabu ya kisharia yani wewe utoke mwanamke kwa namna ambayo kwamba mtu hawezi kukujua wewe ni mwanamke fulani. Katika matatizo tulionayo kwa wanawake wetu, mwanamke atakiwa akitoka asitambulikane huyu ni mwanamke fulani, na hawezi mwanamke kutotambulikana ila akiwa vazi lake halitambulishi. Mwanamke hakukatazwa kutoka, lakini ameambiwa ukitoka, wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, ukitoka usitoke hali ya kuwa wewe ni tabarruj. Mwanamke ilikuwa zamani ana nembo akitoka, kama wanawake wetu wa sasa. Mwanamke yoyote atakayekuvaa buibui la rangi, mitandio ya rangi, hiyo ni nembo ya kumjulisha. Na mwanamke hataki ajulikane. Mwanamke hajitangazi. Ndio kaambiwa katika sharuti ya ile jilbab, mwanzo liwe ni wasi, yani liwe kundufu, halimbani ule mwanamke, halioneshi.
Kisha liwe ni zito, halisifu, lisiwe transparent, shasha mwili wa TV. Kwanza liwe ni pana, halionyeshi bodi ya mwanamke. Pili, liwe zito, yani kitambara chenyewe strong, huwezi kuona ndani. Tatu, lisiwe lina rangi ambayo kwamba itaweza kumtambulisha fulani. Awe utamwona hivi sasa atapita na shuga lake lekundu, la haula wala quwwata illa, si ndio? Kuna wanawake wewe ukishakuona tu, na hizi ni fikra ambazo kwamba zimeletwa na wasokuwa Waislamu na sisi Waislamu tumezitukua tukazibariki. Yani mwanamke katika aya ya katika Qur'ani, tafsiri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu alipomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambie wanawake yudnina alaihinna min jalabibihinna, mufassirina wote watuambia baada ya kuteremka aya kama hini, kanat niswatu fil madinati kalghirbani sud, wanawake walikuwa Madina kama makurabu weusi, la yudra amuqbilatun hunna am mudbirat. Yule mwanamke ikiwa amesimama na lile vazi alovaa huwezi kujua yuenda au yuwaja. Manake ilikuwa hakuna shikli kwamba hapa ni mbele, hapa ni nyuma. Tuangalie mavazi yetu ya leo. Sasa ingekuwa mwanamke atatoka ende kazini, lakini atoke kwanza vile namna ya kutoka, yuwatoka na vazi la mruhusu atoke. Baada ya kuwa tumempata yeye mwanamke mwenyewe ana shida, wa abuna sheikhun kabir, ana shida, ana matatizo, ana haja, toka. Lakini je, ukiwa na shida, ukiwa na matatizo, umeruhusiwa utoke kwa hawai unavyopangilia wewe? La. Umeambiwa mwanzo, angalia vazi lako, hili vazi lafaa kutokewa? Na ndiyo kuna bwana mmoja alipooa mke alipata tabu sana katika masala. Huyu mke alikuwa ameshazoea kwao, huvaa buibui atakavyo yeye, pengine havai kamwe. Ikawa kila akimwambia mwambia, bwana mimi siwezi, mimi sikuzoea. Akamwambia, bwana sikiliza, mimi naomba uchague mambo mawili, wewe toka wakati utakao, lakini vazi nikuchagulie mimi. Tatoka wakati utakao, lakini vazi nitakutagulia mimi. Au vaa vazi utakalo, lakini ruhusa ya kutoka iwe ni juu yangu mimi. Mwanamke akasema, hapa huyu mmenitia pingu za mikono na miguu. Manake akiwa ataka kutoka ruhusa iwe yake yeye, yani atavaa vazi atakalo, lakini ruhusa kwa mume. Akivaa mume amwambia sasa hivi sijisikii utoke, faida yake. Manake mwanamke ni urongo, akivaa atakaa nyumbani. Urongo usisikie. Watu wa hikma watuambia mwanamke hufanana na ndiwa. Mombasa huita dushi, sisi huita ndiwa. Wengine kama hawaiti dushi, hawaiti ndiwa, sasa watajua wao watamuita vipi. Huyu ndiwa akizaliwa huwa uko kwenye lile tundu la mamake alomzaa. Ule mamake humwetea chakula kila siku. Sasa ule ndiwa huwa uketizie pale tunduni, si kwa mapenzi, atamani na yeye afanye nini? Atoke. Lakini tatizo hana nini? Hana mbawa. Apatapo mbawa yule mama huwa hamwambii toka. Madamu mama huja akamkuta atampa nini? Chakula. Lakini yeye hufanya udharai, si ameshapata mbawa akatoka. Akitoka yule mama, kumbe sasa waweza kutoka, sasa jizengelee mwenyewe. Ndio mwanamke. Mwanamke ukimwona hayatoka, jua tatizo la msingi hajajipamba. Akisha kujipamba atatafuta sababu ya kutoka, ndio mbawa zake. Mwanamke akisha kujipamba, na hii tusijidanganye wanaume, mwanamume yoyote akaenda nyumbani akamwona mke wake amejipamba, swala la kwanza atamuuliza, mke wangu safari ya wapi? Kweli urongo? Tusijidanganye waume, ni sisi waume. Wewe ukaenda nyumbani kwako wakati hukuzoea na huna habari kwamba huyu mwanamke ameshakuelezea kwamba ataka kutoka, ukenda umuone ameipamba, suala la kwanza utakalokumlekeza, haye nana, safari ya wa Kwa nini we safari ya wapi? Kwa sababu hujawahi kuona time kama hii umepambiwa wewe, na akakwambia nakupambia wewe mume wangu. Utakaa lazima ulikae ulifikirie sana, kunani nimemfanya kosa gani huyo atakuomba msamaha? Hunu ndio kweli. Sasa mwanamke ukisha kumwekea kikwazo, bwana toka, lakini without pambo, kama huyampa ruhusa, najua hutaki mimi nitoke. Sasa wewe wataka kutoka, kwani etokalo mpambo miguu? Kwani yeye mwanamke asitie lipstick, asitie wanda, asitie perfume, akitoka kuna kitu kitamzuia pale nyumbani, huwezi kutoka. Chembelecho lugha kisqueeze, kwani ile ndo key, ndo ufunguo kwamba hawezi kutoka. Yani ule mwili wake uko sensa na mapambo, akikosa pambo hawezi kufanya nini? Kutoka. Lakini kwamba yeye amejengwa katika mutakadatiha, katika kufikiri kwake na kuhisi kwake kwamba mwanamke akitoka salala, basi mwanamke wewe hata lip shine, utafikiri utoka matangani, utafikiri umefiliwa kwa kwenye eda. Kwani nyinyi mwataka mimi, akili yangu, mawazo yangu, fikra yangu, nguvu yangu au pambo langu? Wewe ndio kwa mume, wewe ndio kwa wanaume, wewe ndio kwa wanaume. Kwa hiyo jistiri, wanaume wasikuone uzuri wako. Ndio kaambiwa mwanzo, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyati alula. Ukitoka hakikisha watoka kwa ndia gani. Haifai. Leo mwanamke ukimwona amevaa mtandio mwekundu, hakikisha na viatu chini vitakuwa vyekundu, na kanzu iliyoko ndani ya buibui ni nyekundu. Hiyo ni alama hiyo, la yakhtalifu fiha ithnani. Lakini yule avao nyeusi mwanzo mpaka mwisho huwezi kujua ndani amevaa nguo gani. Lakini sijakwambia ketini muangalie wanawake, la. Na pengine unaweza kuuliza umejuaje ustadh? Alhamdulillah, mimi mimba yangu imebebwa na wanawake, kunyonyeshwa, mmezaliwa na mwanamke, mmenyonyeshwa na mwanamke, mmelelewa na mwanamke, na mke wangu mwanamke. Kwa hiyo ule mmoja alisemaje? Fa in tasaluni bin nisa'i fa innani khabirun bi ahwali nisai tabibu inna an-nisaa shayatinun khuliqna lana na'udhu billahi min kaidi shayatin. Ule mmoja akamjibu akamwambia, la, inna an-nisaa rayahinun khuliqna lana wa kulluna nuhibbu shamma rayahini. Manake ni matumba, sisi kuita matumba, tumeumbiwa na kila mmoja apenda kunuka harufu nzuri, au sio? Sasa mwanamke hafai kutoka awe na nembo yoyote. Mwanamke atakiwa akitoka asitambulikane ni nani, asijitangaze, asijieleze. Katika makosa utakuta mwanamke pengine utapishana naye akwambia, najua hukunifahamu mimi fulani. Mwanamke haitangazi. Mwanamke kila kiwa hajulikani kwake yeye ni bora. Toka, umewekewa nidhamu ya kutoka. Kadhalika haifai al-ikhtilat, kutangamana, kumix. Akitoka atoke. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwaambia wanawake namna gani wakati wake yeye Mtume, alaikunna bihafati tariq, mukitembea tembeani ukutani, katikati ya barabara waatieni wanaume. Lakini leo ukitamaka mwanamke aweza kuandika kifua akakutupa kando kule. Itakiwavyo mwanamke akimwona mwanamume ambate ukuta, mwanamume afanye nini? Lakini leo sisi huambata mwana, maana usipompisha atakwenda na wewe, na pengine upambane na janaike janaike baba. Leza likakuzoa hapa wewe, kama ulikuwa watoka marikiti ukarudishwa tena kule. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam awapangilie nidhamu namna hini? Alaikunna bihafati tariq, jilazimisheni mkitembea tembeani kwenye kuta, kwenye penu. Sisi twasema. Mimi nakumbuka nilipokuwa kijana Amu, kulikuwa kuna barabara maalumu hii hupita wanawake. Hata ukionekana wewe uambiwa, hey bwana, unani upita barabara hiyo? Manake hii imezoeleka barabara ya nani? Ya wanawake.
Na kuna ndia naziua mimi na sehemu naziua, ulikuwa huwezi kumuona mwanamke akia akipita. Sisi tulipokuwa vijana pale Riadha, huwezi kumuona mwanamke atatoka upande ule apite kawanda zima, sababu lile kawanda huku kumeka wanaume, huku kumeka wanaume, huku kumeka wanaume, huku kumeka wanaume. He, mwanamke mwenye haya yake apite katikati. Wanaume umekuwa kama CCTV za mmilika yeye. Mwenye haya hawezi kufanya haya. Lakini leo uliza, hukwambia swa ndiye yenye wanaume ni ipi? Hasa wao hutoka kuonekana, wanawake hutoka kuonekana. Na ushahidi, lau mukapanga nyinyi watu wa Mombasa hapa madukani kuanzia tarehe fulani mpaka tarehe fulani ya siku za wanawake tu, na kuanzia tarehe fulani mpaka tarehe fulani wanaume tu, utasikia hawasemi alhamdulillah, kutakuwa hakuna kutangamana. Hawaoni raha. Lazima sisi wanaume hatuendi mahala pakiwa hawana wanawake, na wao wanawake hawawezi kwenda mahala pakiwa hakuna wanaume. Na mkitaka ushahidi, gawanyeni Leta House kule, mseme kuanzia mahala fulani mpaka fulani wanawake tu, na kuanzia sehemu fulani. Si nyote mtaka kuona bahari, maanake si ndio kisingizo? Hata kwenda baharini tupate upepo. Haya, hii bahari hii upepo wake mwa kike, hii bahari hii upepo wake mwa kiume, hawatokubali. Jamani, na wanawake ni maukhti zetu, ni mabinti zetu, ni sisi tunaowaruhusu. Zimamu iko kwenye mikono yetu, lakini aina rujula, ufahali uko wapi? Uume wa kuambia wewe yastahiki kuwa ni mume ndani ya nyumba. Mbie mke wangu toka, huna budi kutoka, toka. Lakini toka kwa mipangilio aliyoipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la si hayo mimi si radhi. Oa usiolewe. Kuolewa ni kwamba mwanamke atakupekesha katika mambo ambayo kwamba hayastahiki. Watu wana kuolewa ni kwamba wewe utaosha vyombo. Kuosha vyombo si aibu. Kumwoshea mke wako vyombo si aibu. Aibu ni mke wako kutoka hana haya, hiyo ndio aibu. Mke wako huteka na wanaume huyu na huyu, hiyo ndio aibu. Mke wako fanya mzaha na huyu na huyu, hiyo ndio aibu. Lakini wewe kukaa nyumbani ukafagia mke wako uko kwenye sitting room huna chai, hakuna neno. Kwa kama ule bwana mmoja siku hiyo mke wake alimtumia message akamwambia, mume wangu, wallahi leo nataka ukija tubadilishe design. Mume yeye akafikiria mambo ya kitandani mwako akamwambia itakuwa uzuri, fanya bidii nije mapema. Alipokuya mume amwambia, umepanga design gani? Amwambia design hiyo mimi nitaka wewe uingie jikoni, mimi nikae sitting room. Haya yote si aibu, lakini sisi tumekwenda tukayatukua mambo tukayafanya ni aibu, na ambayo ni aibu kwa mwanamume kuyafanya tukaona si aibu. Leo si aibu, yani twaishi kwamba si aibu mke wangu akitoka amejipamba, si aibu. Mke wangu tusafihu rijala, si aibu. Yani wamuona tena pengine mume saa ingine hutoa yeye instruction, salimia huyu, mpe naye mkono, wife huyo, wife huyo. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Leo tumekwenda kutiwa kasumba kwamba mwanamke ni nusu ya mujtama na ahitajika sana kufanyika kazi. Kwambia sawa. Kwa nini ahitajika mwanamke kufanya kazi? Ili amsaidie mume. Wakati wa khilafa ya Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, ilikuwa wewe Saidi umeoa, uulizwa una familia kiasi gani? Mimi nina wake watatu na vijana wanane. Walipwa kwa kadiri ya wewe ambao kwamba ile familia unayo. Leo tuangalie ni wangapi wao fanya kazi na wake zao fanya kazi na bado walilia maisha. Mke hulilia maisha, mume hulilia maisha. Pengine afadhali angekaa ule mwanamke angekosa mshahara lakini angepata afia. Lakini leo mke hutoka akifika mwisho wa mwezi kwamba sioni chochote mpatacho na kuchoka kwa yu. Sababu wewe hukufikiwa na yale mambo mawili yalokuwa haja wa abuna sheikhun kabir, kwamba huna wa kutumikia.
Kuna wanawake niliwahi kuzungumza wiki iliyopita, waume zao senti walonazo hawana nafasi ya kuweza kuzitumia zilivyokuwa nyingi, hata wakitaka kuzimaliza labda wazipige moto ndo zimalizike, lakini na wake zao fanya kazi nini? Wametiwa hiyo kasumba kwamba mwanamke kumwata ndani ni kumfanya huu mwanamke akili yake ikawa nini, ikawa tasa, haitozunguka akili itakuwa yule mwanamke ambaye kwamba yeye yuwafanya kazi huwa ni ashaddu istiqraran fil mujtama, kwamba mwanamke huyu ndio aloendelea. Hii ni fikra mbaya. Wakasema mwanamke ambaye kwamba yeye rabbata baitin hiya nashiza fil mujtama, ni mwanamke ambaye kwamba hana kima katika jamii. Ina maana kina Sayyidatuna Khadija waliokuwa rabbata baitin, Amina mamake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wanawake wangapi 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 walioweza kuzaa kizazi cha kisawasawa. Leo ukitamali sana wanaume walofaulu, na huu ndio msemo watu husema, lakini wakaupelekea mahala pengine, wasema waraa kullu rajulin mraa, behind success men a woman, si ndio? Unaona namna hiyo vipi? Haya, yani nyuma ya kila mwanamume alofaulu kuna mwanamke, wakatukua ni mke. Jamani, hii ni khiana kusema ni mke, ni mama, si mke. Mwanamume yoyote ukitamali alokuwa amefaulu kihakika, ni kwa nyuma yake kulikuwa kuna mama mlezi, mama aliojitolea kumsimamia, kumlea ule mtoto akapata malezi yatakiwao. Leo tukaenda tukampa mke ukamsahau mamako. Wewe kweli wewe binadamu wewe? Mkeo kwa kwamba mambo mawili matatu kitandani ndio umesahau maisha ya mama yote. Ni mama, asili ni mama. Wale mamama waliokuwa ambao kwamba wamekuwa ni rabbata baitin, watoto huinukia na hudu, peace of mind. Mama amechoka, baba amechoka, nani atawatuliza na watoto? Na watoto nao watoka skuli nao, na skuli za siku hizi ni hizi skuli, kijana hutoka 12. Tena hawa wakwetu wakitoa majirani na maskuli, ama wale wakitoa skuli za mbali, hata alfajiri uswali ndiani ndiani, si ndio? Wako vijana hapa Mombasa huamshwa kabla alfajiri, na wakiingia nyumbani pengine saa 1:30 ya usiku. Hele kijana huyu niambie kweli, ana wakati gani wa kuweza kukaa na mamake wakazungumza? Zijana zitoto pia hazina nafasi ya tena kuketi na wazazi wao, kumewekwa hizo play group. Yani mamama wamekuwa hawana time na watoto wao. Leo hata mtoto akipata kazi, kitu cha kwanza hakumbuki mama. Leo mamama wengi hulalamika kwamba watoto wao huwathamini wake zao. Sasa akukumbuke kwa lipi wewe? Ikiwa mkuu alikuwa tumboni mwako hakumbuki hilo, lakini ikiwa malezi ya kukaa na wewe, wewe hakumbuki kuwa wewe ulikaa na yeye. Pangine kuna mmoja tu hawezi kumuita mama, ndio alokaa naye sana, naye ni medi, dada wa kazi nyumbani. Kumuita mama hawezi kwa sababu itakuwa ni aibu, baba ataona huyu mama ataona amedhulumiwa. Sasa huyu amekuja kushirikiana na mimi, lakini ndiye mama, sababu ndiye alolea, wewe ulibeba mimba tu. Kusimama katika mahala ambako patakiwa. Mwanamke hufanya kazi kwa dharura, dharura, hakuna uwezekano. Bismillah, tawakkali ala Allah. Lakini uwezekano uko, waweza kuishi vizuri. Ya nini ujitese? Ya nini ujisumbue? Kwa hiyo toka, vaa vazi zuri. Kadhalika kazini, usikubali al-ikhtilat, kutangamana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia maneno haya, la yakhluwanna rajulun bimra'atin walau kana yuallimuha alquran. Sio namuonesha kitu tu kwenye kompyuta. Asikae faragha mwanamume na faragha, wewe ijua ofisi mumefunga mlango, hata kama kuna ofisi 100 ndani ya hilo godown au nini, lakini je, wewe ukifunga mlango wewe na mwanamke mwahesabiwa ni faragha si faragha?
Kuna neno waweza kumwambia wengine wasisikie au hakuna? La yakhluwanna rajulun bimra'atin walau kana yuallimuha alquran, hata kama ulikuwa wamfundisha Qur'ani haifai kukaa na yeye faragha, haifai. Hadithi nyingine akatwambia walau kanat almar'atu Maryam ibnata Imran, hata kama yule mwanamke ni Nana Maryam. Manake Nana Maryam si ni mwanamke aliyotahirishwa peke yake ndani ya Qur'ani? Manake kuna wasiwasi kwamba mtu aweza kuzini na Maryam? Ha? Hakuna uwezekano, hakuna possibility ya kuwa Nana Maryam aweza kuzini, hakuna, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesemaje katika Qur'ani? Inna Allaha astafaki wa tahharaki. Kilotahirishwa na Mungu kunaweza kukinajisi? Ha? Mbona nyinyi hucha kujibu? Hakuna. Kwa hiyo ni maana Nana Maryam ameshatahirishwa, hakuna aweza kumnajisi. Lakini Mtume akwambia hata hoyo Maryam aliyotahirishwa hufai kuketi wewe na yeye tu. Sema mimi sina neno, wewe ndio mwenye neno. Wewe ndiye mwenye neno. Kama ulikuwa huna neno ungefuata Qur'ani ilivyokufahamisha. Ukimwona mtu huyo khalifu taalimillah, huyo ndio mwenye neno number 1. Na hakuna anayekhalifu lazima atapatikana na nakba, tatizo katika kule kukhalifu. Wajua sisi, mi hii ibara huikariri sana, sisi huona matatizo tukisema lazima atapatikana na tatizo, huona tatizo labda ofisi itaungua, tatizo labda atavundika guu awe kiguru, tatizo labda uso utafanya mapaku, tatizo labda itomoe atakosa awe tongo. La hasha, ndugu yangu, kuna matatizo makubwa zaidi ya hayo. Wallahi lau tungejua hili tangamano tunalotangamana na wanawake katika maofisi, tunalotangamana na wanawake katika mabarabara, tunaotangamana na wanawake katika maduka, la tupunguzia ladha kiasi gani katika ibada tunazoziswali, tunazozifanya, tungemwambia ya Rabbi, afadhali mtu awe tongo, afadhali mtu afanye paku, afadhali mtu awe na madende, lakini asikose ladha ya ibada anayoifanya baina ya yeye na Mola wake. Patikana na tatizo lolote la kimwili, fura shingo, fura kifua, fura jitwa, fura mato, fura mishipa, fura chochote, lakini usikose ladha katika ibada. Ni maradhi mabaya sana na ni nadira mtu kutanabahi nayo. Unaposhika mswahafu wahisi ladha ya kuisoma ile Qurani. Unaposhika tasbih wahisi ladha ya kushika ile tasbih. Unapoingia msikitini wahisi ladha ya kuingia msikitini. Unapofunga swala wahisi ladha ya kuzungumza na Mola wako. Kwa nini? Yani hivi vitu havina ladha? Testi ziko kwenye hizi zinazonywa Taj Mahal na hizi hapa nde hapa zanywa hizi za kula za kula ndo zenye testi. Hizi ibada tofauti tofauti hazina ladha. Ushawahi kujiuliza kwa nini mimi hizi sizipati ladha yake? Sababu ni haya makosa ambayo kwamba katika husban, katika kufikiria kwetu tufikiria ni madogo, lakini yatu cost kwa lugha ya sasa, yanatu cost kiasi kikubwa sana. Wakati utakapotajiwa baya ukawa wewe kwako hulioni ni baya, kwa sababu hujui ule ubaya unayomfanyia ana ukubwa kiasi gani. Wakati utakapokutajiwa zuri, huingiwi na shauki ya kutaka kulifanya lile zuri, kwa sababu ule unayemfanyia lile zuri hujui kwako wewe ana kipimo gani. Kwa hiyo mipangilio aliyoipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sharuti ambazo kwamba mwanamke atakiwa nizipitie kwa haraka haraka, iwe kutoka kwake ni kwa dharura, hana mwenye kumsimamia katika kazi, hana mwenye kumsimamia katika maisha, na atoke kwa kutunga mipangilio ya kisharia. Pili, iwe ile kazi atakao kuifanya ni halali kwake yeye, yafaa. Sio mwanamume ndio kusomea kutahiriwa na mwanamke ndio kusomea kutahiriwa wanaume. La haula wala quwwata illa billah. Fanya kazi. Na urongo wa wanawake pia tuseme ni kweli, Mama zetu ni maukti zetu. Wewe umeona, umewahi kusikia kitengo cha wanawake cha kutoka tablighi? Ni nadira, ni nadira. Hii kwani hawafai? Sema tunataka kukusomea namna ya tablighi. Sisi tutatafuta wanawake wahubiri. Kwa nini wanawake wawe kidogo? Kwani hawafai kwa wanawake ni mashehe na wao? Yatakiwa kazi za kike, madaktari wa vijana, watoto wadogo, madaktari wa wanawake. Leo mtu zingine mkewe ameshikwa na maradhi ya sehemu za siri, aweza kuzunguka hospitali zote, waambia awe nawe ya nini hiyo, si dharura hiyo. Kwa nini kusiwe kuna wanawake wamebobea katika masala kama haya? Kwa hiyo ile kazi atakayokuwa wayafanya yawe ni mulaima laha, yaafikiana na kitabia ya kike. Leo utaona wanawake wapiga nduru kwamba sisi bwana na sisi tuna haki kama wanaume, lakini kwa haki hiyo waitakao kwa wayatakayo wao. Huyasikia wanawake wakapigania haki ya kupanda minazi, na sisi tunataka na sisi tuwe wagema pia, haki ya kubeba magunia wawe mahamali, haki sijui ya kwenda zile kazi za dharubu dharubu kweli, na wao wakazipigania. Wao pigania kazi za ofisini ofisini tu. Sasa wewe mwanamke wa Kiislamu kweli wafaa, lakini kwanza sharti yake ile kazi iwe ni halali kwako wewe kuifanya. Na ziko kazi nyingi wanawake twawahitajia. Leo twahitajia madaktari wa kusimamia kizazi, madaktari wa kuzalisha wanawake, madaktari wa kuwafanyia operation wanawake, operation tofauti tofauti. Haifai, haifai, na nakariri tena, haifai wewe mwanamume kwenda kutibiwa na mwanamke ila kwa dharura. Maanake sisi wanaume wepesi sana, hatui strictly. Ukienda daktari nani? Mwanamke. Hakuna mwanamume? Hakuna. Hata mimi nitatafuta mwingine. Utakwenda tuivurumishe nini kwamba we mwanamume si tatizo. Haifai hata we mwanamume ufai kwenda kukaa na mwanamke, mwanamke akushike huku akushike huku akushike huku akushike. Kwa nini? Na ikiwa kuna mwanamume aweza kukushikashika, nenda kashikwashikwa na mwanamume, si we mume? Na nami sina neno, nimekuja matibabu. Si wewe ndo mwenye neno. Sharia imekwambia mpaka dharura. Maana dharura nini? Hakuna mwanamume yoyote ndani ya Mombasa aweza kukuangalia tatizo hilo ila mwanamke. Na lao usipoangaliwa wategemea kukosa manufaa ya hicho kiungo, ima kukosa kabisa au kukosa nguvu au kukosa uhai. Hapo nakwambia nenda. Lakini we jambo kidogo tu ushakwenda kwa mwanamke, taka hebu naangalia shikio na nini, nenda kwa daktari mwanamume. Huyu mwanamke usifika, usifika kwa wanawake, asifiki kwako wewe wanaume. Jamanini, haya ndiyo matatizo tulionayo. Kwa hiyo na wewe mwanamke usiende kwa daktari mwanamume. Yo maukhti zetu, madada zetu, mamama zetu, henda kashikwa maziwa na madaktari wa kiume kwa upungufu au kwa ukosefu wa madaktari wa kike. Kama kweli nyinyi mwataka kusomea kazi muna hamu sana ya kazi hizi, ndio kazi mwatakiwa msimame. Lakini wanawake hulalamika kukwambia, afadhali ufanye kazi na wanaume kuliko kufanya kazi na wanawake. Wanawake ni ubajo mwingi na umbea mwingi. Lakini sasa wewe ya nini ufanye kazi ya kiume ambako kwamba wahitajika katika kazi ya kike? Kadhalika mke ikiwa ameolewa ni lazima apate idhini ya nani? Ya mume. Hufai kufanya kazi mwanamke bila idhini. Mwambie sisi kwetu bwana tunzoea kufanya kazi. Ukikubali kuolewa ni agreement. Jamanini, kuolewa ni majukumu kama kuoa ni majukumu. Kwa hiyo hawa wanawake hutuona sisi kwamba huwanyanyasa sana, kwamba madamu tumewekewa ruhusa mwanamke kutoka kwa mume, nyinyi bwana mwatunyanyasa sana. Sisi twawanyanyasa, sisi twakimbilia kutekeleza majukumu. Fazauju ra'in fi baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Kweli ajua ule mwanamke kwamba yeye kabla hajaolewa na mimi ilikuwa masulia nani yake, masulia yake yako kwa nani? Kwa baba. Nilipomuoa mimi haangaliwi tena baba alimsomesha, baba alimfundisha, baba alimuelimisha, baba. Sasa jukumu ni langu kumsomesha kuanzia alif ba ta, ni jukumu langu.
Usiseme babake akumsomesha shauri yake. Kwa nini umekwenda kumuoa? Tafuta alosoma. Ukimuoa tu ushatoa majukumu yote kwa nani? Kwa baba. Umeyakubali. Pale tusemapo sisi nimekubali kumuoa, si maana nimekubali kulala naye kitandani, nimekubali kutukua majukumu yote ya huyo mke. Lakini wao wanawake huona kama sisi mmekubali kulala na wewe kitandani, na wewe pia utalala na mimi, au sio? Lakini je, yeye mimi ni jukumu lake? La. Mimi nilewe, Mungu anihifadhi, nivute bangi, nivute unga, ye haulizi, ye hamo matatizoni. Mimi niswali nisiswali, si jukumu lake. Mimi si jukumu la mke wangu. Hatwende kwa mke wako. Mke wangu ni jukumu langu mimi. Nitakwenda kuulizwa kila kitu, kila jambo utakwenda kuulizwa. Sasa wasione kwamba pale tumwambia hapo sitaki utoke, kwamba anyu tukua advantage. Mimi situkue advantage, mimi na keep ile agreement niliyoitukua kwa Mwenyezi Mungu. Ule mmoja alimwambia mke wake, bwana, mke wangu bwana, usitoke na mabuibui namna hiyo. Akamwambia mume wangu, wewe wanifanyia ihraji mbele za watu kunivalisha mabuibui ya kizamani. Akamwambia, na wewe wanifanyisha ihraji kwa Mwenyezi Mungu. Mimi kiwa mimi na kweli nakuvalisha mabuibui ya kizamani, yani na kuweka katika situation mbaya kwa jamii, wewe niweka situation mbaya kwa Allah. Ni nani afao kutungwa zaidi? Usiangalie watu watakusifu mvaa buibui limekutoa shepu, sema ule mume wake mashallah, hata hamkatazi, humruhusu afanye atakavyo. Angalia Allah. Waache watu wakwambie mume wako amekubana, lakini uyue mimi na wewe nataka tuwe pamoja peponi, au wewe umenipangia wewe ende wewe, mimi nenda zangu motoni. Manake kosa lolote analolifanya, any mistake anayoifanya mke akitoka na buibui la kujipamba, mke ametoka na makeup, mke ametoka sijui na wanja, mke ametoka na mafuta, na wewe wajua kuwa mke wako yuwafanya mambo kama yale, yeye atakwenda peponi, dhambi zile uzibebazo wewe. Huu ndio ukweli. Tujue wanaume kama hatujui. Muate mke wako kila siku atoke na makeup kila aina rangi, kila aina. Leo akivaa mtandio wa blue kama mimi nimevaa kando ya blue, kofia ya blue, na yeye akivaa kando ya blue, mtandio wa blue. Maana na si wanaume ushindana na wanawake siku hizi kwa mechi. Lakini sisi hatukukatazwa kwa sababu kawaida mimi nitatembea ndiani, ndia si ya wanawake, ndia ya nani? Sasa mimi nitavaa matching namna hii, mwanamume litakuwa kuna janaume la nitamani mimi, tutamwambia hilo janaume halina akili. Ndia haikuwekewa wanawake. Sasa lakini wewe mwanamke ukitoka leo mtandio wa buluu kwamba leo ni uniform, amevaa kanzu ya buluu. Kesho mtandio mwekundu amevaa kanzu nyekundu na viatu vyekundu. Kesho kutwa pinki, kesho kutwa, na wewe dume mwambia mashallah mke wangu upendeza ukitoka. Khabithi la amal. Kabisa. Hana haya, hana ghera. Na Mtume swalla sallam alipiga kelele akasemaje? La yadkhulul jannata dayuth. Dayuthi haingii peponi. Masahaba hawajui dayuthi ni kitu gani. Dayuthi nini? Muhammad dayuthu ya Rasulullah, alladhi la yagharu ala irdhi, hana ghera kwa mkewe, hana ghera kwa mkewe. Mke ni kitu huchoma, na kuchomwa na mke si kuchomwa kwa masala kwamba ni kukuchoma asifanye mukhalafa wowote, kwa sababu mukhalafa wake yeye wa kuaffect wewe. Kadhalika ikiwa sasa ule mwanamke hajaolewa, ni wewe wali, ni wewe mzazi, wewe hana baba, ni wewe ndugu wa kiume, muelezee. Hakukusikiliza, ma ala rasuli illa albalagh, kila mmoja ataingia kaburini kwake. Kadhalika iwe kule kutoka kwake na kwenda kwake kufanya kazi, hawatodhulumu watoto kukosa mwenye kuwalea, hatodhulumu mume kukosa mwenye kulea. Ikiwa mwanamke yoyote watoto hawatopata mwenye kumlea, haki ya kuwalea, ni haramu kwenda kufanya kazi. Kadhalika vazi, matembezi, manake haya matembezi nao pia ni training.
Wanawake siku hizi wakitembea, jamanini, watembea matembezi mabaya sana. Matembezi pia yanataka training. Jamanini, ule kule kutazama wanawake kwa wale wanaofanya fashion show kumeathiri vibaya. Wanawake wamekuwa hutembea ndiani, utafikiri na wao huonesha fashion show. Hey, mwanamke we, tembea kama askari jeshi, jikazanishe ndiani. Ukiwa nyumbani fungua mbwa, ile catwalk, tembea ukiwa kwa mumeo, lakini ukiwa nje yataka utembee kama robot, hutikisiki mahala. Mwanamke hafai show off, mwanamke hajioneshi. Kadhalika kusipatikane tangamano, tangamano lolote. Jaribu kama ni meza, msimweke mwanamke katikati akawa kama sandwich, huku mwanamume huku mwateni yeye mwando salala. Hata akitaka kutoa kitu kwa upande, akizunguka huku mwanamume, akizunguka huku mwanamume. Wengine tena wajalna min baini aidihim wa min khalfihim salala, haifai bwana. Angalieni, yawezekana hapa kila tukiweza kuwatenga wanawake tuwatenge, na wao wapiganie. Hii ni haki yao. Pigania bosi. Mi si tungeomba section hii iwe mwanaume, section hii wanawake, lakini hawaoni raha. Mwanamke haoni raha mpaka atie story na mwanamume, na mwanamume usiulize, ndo huona raha zaidi ya kutia story na nani? Na mwanamke. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya mambo ambayo kwamba twataka tuyatamali. Mpaka ni wakati gani mpaka mwanamke afaa kwenda kufanya kazi? Hakukatazwa, lakini kwa misingi na zipimo na dhawabiti zilizowekwa ndani ya sharia. Ikiwa hazitopatikana hizi, tujue masulia ni sisi. Sisi ndo masulia. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia, thumma latusalunna yawma idhin anin na'im. Neema ya watoto, neema ya mke, neema ya marafiki, neema ya mali, neema ya akili, neema, neema, kila neema utakwenda kuulizwa. Nasallallahu salamata wal afia. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna itinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.